Naam, kwa majina naitwa Ali Thabiti Mbungo, ni kijana mwenye ulemavu wa kutoona. Niliweza kugombea nafasi, kutia nia ya kuchukua fomu kugombea nafasi ya urais katika shirikisho la mpira wa miguu hapa nchini Tanzania TFF. Kitu ambacho kwanza mimi nachosema kitu kimoja. Mimi kwanza nampongeza Mheshimiwa Rais Daktari Samia Suluhu Hassan kwa kutujali na kututhamini na kutupa nafasi watu wenye ulemavu. Kwa hiyo baada ya kuona hili kwamba Mheshimiwa Rais anatujali na kututhamini watu wenye ulemavu aina zote, ndipo ambako nikawiwa na kuweza kuchukua fomu kwa ajili kwanza ya kuonesha jamii kwamba watu wenye ulemavu tuna uwezo na tuna uthubutu. Lakini baada ya jitihada hizo kuzifanya, niliporejesha fomu yangu siku ya usaili ya tarehe 1 nikafika pale shirikisho la mpira wa miguu Tanzania TFF. Baada ya kufika nikaambiwa usaili haufanyiki pale, ila nikaomba nikauliza unafanyika wapi? Nikaambiwa usaili ni siri kati ya anayesailiwa na kamati ya uchaguzi. Sasa nikafanya jitihada za kumtafuta mwenyekiti wa tume ya uchaguzi, mwenyekiti wa uchaguzi. Baada ya kumpigia kupokea, baadaye akapokea. Nikamwambia nikopo nataka nifahamu usaili unafanyika wapi. Akasema secretariat ndio ambayo inahusika na masuala mazima ya usahili. Kwa hiyo akanitambulisha kwa mtu mmoja anaitwa Mr. Wambura ambaye yupo kwenye secretariat, nimtafute kwa ajili ili anipe taarifa za usaili unakofanyika, kwa sababu yeye hahusiki na masuala ya usaili. Sasa nikamwomba nitumie namba ya Mr. Wambura. Kuanzia tarehe hiyo 1, tarehe 2 nikamkumbusha tena mpaka tarehe 3, lakini hakukuwa na majibu yoyote licha ya jitihada zote. Lakini tarehe 4 mwezi wa 7 ndiko ambako nilivyosikia ni kwamba mimi kwenye usaili sikutokea. Sasa mimi nikashangaa, sijatokea kwenye usaili aliyakuwa nimefuata taratibu zote za kutaka kufahamu usaili unakofanyika. Nikampigia simu kumwambia hilo swala, akasema bwana, hiyo shughuli ishamalizika. Kwa hiyo wewe angalia tu mambo mengine ya kufanya, na kama unahitaji tafuta secretariat. Sasa nikamwambia sasa namba ya secretariat hujanipatia ya mmoja wa viongozi, sasa na watafutaje? Ndipo akakata simu, kila nikimpigia mpaka leo hii hapokei. Hii mimi imenihuzunisha na kunifedhesha kwa kiasi kikubwa, kwa sababu wenzangu sita, tupo sita, wenzangu watano waliitwa kwenye usaili wanaowania nafasi ya urais, ila mimi sikuitwa. Lakini pia ninapofanya jitihada za kutaka kusailiwa sikupewa ushirikiano. Kwa moja kwa moja imeonesha kuwa kutokana na hali yangu ya kutokuona nimebaguliwa na kuweza kunyanyapaliwa kwa kiasi kikubwa. Hivyo basi mimi namwomba Mheshimiwa Rais Daktari Samia Suluhu Hassan aweze kunisimamia na kunipambania haki yangu ya kimsingi kama ya wagombea wenzangu wa nafasi ya urais niweze kupewa, kwa sababu ukiangalia sisi watu wenye ulemavu tuna haki sawa kama watu wengine kuchagua na kuchaguliwa. Lakini pia wanakwambia disability is not an ability, na sisi sote ni walemavu watarajiwa. Sasa hata kwenye michezo wanahimiza masuala ya kupinga ubaguzi na kunyanyapaliwa kwa mtu. Sasa iweje leo hii tume ya uchaguzi wa TFF imeshindwa kunipa haki zangu za kimsingi aliyakuwa tu ni mlemavu wa kutoona? Na ukiangalia hata tunapozungumzia hivi sasa nchi ya Marekani kwa ukubwa wake huo wote unaona na utajiri, alikuwa John Kennedy Jr. alikuwa ni mtu mwenye ulemavu, aliichukua Marekani ikiwa nchi maskini. Leo hii Marekani ni taifa kubwa na nchi tajiri. Kwa hiyo na ukiangalia pia serikali imetoa elimu kwa wazazi na walezi kutupeleka sisi watu wenye ulemavu kupata elimu, na mwamko umekuwa mkubwa, na sisi watu wenye ulemavu tumetoka nje, tumeachwa kufungiwa na wazazi na walezi na pengine hata kutelekezwa. Sasa iweje jitihada za serikali zinakuja kufifishwa na watu wachache? Hii haikubaliki, na mimi naomba Mheshimiwa Rais, lakini pia naomba wasaidizi wa Mheshimiwa Rais waweze kumfikishia taarifa zangu, ikiwemo hata Waziri Mama Doris Gwajima ambaye anapambana na masuala ya unyanyasaji na ubaguzi. Lakini ukiangalia kuna wizara yetu inaongozwa na Mheshimiwa Ridhiwani Kikwete ya watu wenye ulemavu. Lakini pia ukiangalia Mheshimiwa Waziri wa Michezo naye ni mbobevu na nguli katika sekta ya sheria. Hebu aliangalie kwa namna moja na uongozi wake katika kunipambania haki yangu ya kufanyiwa usaili kama wengine nifanyiwe, kwa sababu na mimi nina haki ya kimsingi. Kwa hiyo yote kwa yote, mimi nimefedheheshwa sana na imeniuma sana. Ndio maana mtetezi wetu hapa ni Mheshimiwa Rais, aingilie kati katika kunipambania na kunipigania haki yangu ya kimsingi ya kushiriki kwenye uchaguzi nipate. Asanteni.